Hii leo
I gonna release financial breakthroughs.
naenda kuachilia baraka za kifedha,
Finances in your business, in your marriage, in your job, in your family, in your destiny.
baraka kwenye biashara yako, fedha kwenye ndoa yako, katika kazi yako, katika jamii yako, katika hatima yako.
You will not lack money.
Hautakosa pesa
If you are agreeing with me today, can I hear a big amen to Jesus?
kama utakubaliana nami leo. Amen.
Now look here.
Sasa angalia hapa.
You know, there are people, they used to be in places of worship
Yaani kuna watu ambao wamekuwa kwenye sehemu za maibada,
where when they go to church,
wanapokwenda kanisani,
they are overwhelmed with their problems.
yani wanakuwa wametatizika sana na matatizo yao.
They are overwhelmed. So when they are seated in the church,
Sasa wanapokuwa wamekaa kanisani,
when the preacher is saying, receive it, they are looking at him. Now, this man is saying, receive where?
wakati mhubiri anasema pokea, pokea, wanauliza sasa nitapokea vipi? Wapi nitapokea?
Receiving where?
Nitapokea kutoka wapi?
Everything is spiritual.
Kila kitu ni kiroho.
Even money is spiritual.
Hata pesa ni za kiroho.
Even healing is spiritual. You can't see it.
Hata uponyaji pia ni wa kiroho, huwezi ona.
It is spiritual. You can't see it.
Yaani ni mambo ya kiroho, huwezi kuyaona.
Yes.
Yes.
Now, I want to talk about understanding financial gifting. Understanding financial
Gifting.
Kuelewa ile zawadi ya kifedha.
kipawa, sio zawadi.
Samahani, kuelewa kipawa cha kifedha.
Understanding financial gifting.
Kuelewa kipawa cha kifedha.
Now, I want us to go to 1 Corinthians chapter 12, verse 1. The Bible says, I don't want you to be ignorant.
Now about spiritual gifts, brothers, I do not want you to be ignorant.
Now, about gifts, I don't want to be ignorant.
Yes.
Okay?
Yes. You
I don't, because when you are pagans,
somehow or the other, you are influenced and led astray to mute idols.
yes. Now, before you got saved,
Sasa kabla hujaokoka, kabla wengi wetu hatujaokoka,
before some of us got saved, we were being told, if you want to succeed in life,
tulikuwa tunaambiwa kama unataka kufaulu kwenye maisha katika fedha,
in finances, you must go and look for kamte.
lazima uende ukatafute kamote ama uganga fulani.
You must go and look for charm.
Lazima uende ukatafute hivi kauganga makairizi fulani.
You must use charm
Lazima utumie uganga fulani
to pull customers to your business.
kuwavutia wateja kwenye biashara yako,
To use charm to get a job.
kutumia hiyo uganga ili upate kazi.
If you want a lady, you put a charm in your pocket.
Kama unataka binti, unaweka pia uganga kwenye mfuko wako.
When you are talking to the lady, you are pressing the charm
Unapoongea na ule binti, unaifinya finya ule uganga, unafinya ile irizi ikafanye kazi kwako.
for the charm to work for you. So before we got saved, we were ignorant of the spiritual gifts.
Sasa kabla hatujaokoka, tulikuwa tunapuuza hivi vipawa vya kiroho na kipawa cha kifedha.
Now, financial gifting is that natural ability or talent to get money,
Yaani inakuwa ni ile karama ya kupata fedha,
to prosper financially, to succeed financially.
ya kufaulu kifedha, kuendelea kifedha.
Just like today, where people come to JTM because Apostle Peter Manyuru is gifted in healing.
Kama tu leo vile watu wanakuja kwenye JTM kwa sababu Mtume Peter Manyuru ana kile kipawa cha uponyaji.
Amen.
So when they come here,
Yes.
Sasa wanapokuja hapa wanapona.
they get healed. He's gifted to remove demons.
Yaani amepewa kile kipawa cha kuondoa mapepo.
That even in Kenya,
Yes.
Hata hapa Kenya
people did not know how to remove demons.
watu hawajui jinsi ya kuondoa mapepo.
Watu hawakujua.
Watu hawakujua.
People never knew how to remove demons.
Watu hawakujua jinsi ya kuondoa mapepo.
David did not know how to shout fire.
Wengine hawatakujua jinsi ya kusema fire.
But because of the gifting upon Apostle Peter Manyuru,
Lakini kwa sababu ya kile kipawa ambacho kiko juu ya Mtume Peter Manyuru,
now every preacher in Kenya
sasa kila mhubiri hapa nchini Kenya anatuma moto.
is throwing fire. Every preacher in Kenya now is removing demons.
Kila mhubiri sasa anatoa mapepo.
Why? Because they are tapping the anointing from Apostle Peter Manyuru.
Sababu anachukua ule upako kutoka Mtume Peter Manyuru.
Because they are watching Aviation TV, connecting and giving and coming for prayers here.
Sababu wanatizama runinga ya Aviation, wakiunganisha wakija kwenye maombi hapa.
And now they can do what Apostle Peter Manyuru is doing.
Sasa wanaweza fanya kile ambacho Mtume Manyuru anachokifanya.
Why? Because they have been imparted.
Sababu wamepata ule mpako wa upako.
They have been gifted also.
Wamepewa ile kipawa pia wao.
So when we talk about a gift, is what is given free.
Sasa tukiongea kipawa ni kile ambacho kimepewa bure.
Given free.
Kitu ambacho kimepewa bure.
So I want you to understand it well.
Sasa nataka uielewe vizuri.
That's the same way in the church here. Initially I was the only one removing demons.
Ilikuwa tu ni mimi ambao natoa mapepo.
But I began laying hands on people and they began removing demons.
Kaanza kuwekelea watu mikono na pia wakaanza kutoa mapepo.
That even our singers, they don't just sing.
Hata pia waimbaji wetu hawaimbi tu peke yake.
Nowadays they sing and remove demons.
Wanaimba na pia bado wanatoa mapepo.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Even elders here,
Hata viongozi hapa
Yes.
they also do the same.
pia wao wanafanya hivyo hivyo.
Even JTM members everywhere.
Hata washirika wa JTM popote walipo,
Because of that gifting, they remove demons.
sababu ya hicho kipawa wanaweza kuondoa mapepo.
So they have been gifted. Why? Through Apostle Peter Manyuru.
Sasa wamepewa hicho kipawa kupitia mtume Apostle Peter Manyuru katika ile sehemu ya kiunganishi.
As a point of contact. So they have certain power.
Sasa wako na nguvu fulani.
That power is what we call gifting.
Hiyo nguvu ndio tunaita kipawa.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
That natural ability you have gotten
Ule uwezo ambao wamepata, hiyo ndio tunaita kipawa.
is what we call a gifting. So the same way you are gifted to remove demons,
Sasa vile vile umepewa, umetunukiwa kuwa na hicho kipawa cha kutoa mapepo.
you have a gifting now you can sing.
Sasa una kile kipawa unaweza imba.
You have now a gifting you can pray.
Sasa una kipawa unaweza omba.
The same way you can have a gifting to have money,
Hivyo hivyo unaweza kuwa pia na kipawa cha kuwa na pesa, kupata pesa,
to get money.
Amen.
Because it's a gift, it's free.
sababu ni kipawa ambacho ni bure, kinapeanwa na Mungu.
It's given by God. That's why Paul says, I don't want to be ignorant of the spiritual gifts.
Ndio maana Paulo anasema kwamba sitaki kupuuza hivi vipawa.
Financial gifting is a spiritual gifting.
Hivi vipawa vya kifedha ni vipawa ambavyo ni
Amen.
It's given naturally because we believe in Christ.
vimepewa kwa sababu tunamwamini Kristo.
Amen.
So I want you to believe today
Sasa nataka muamini leo,
Yes.
that after this service,
Aha.
baada ya ibada hii
all of you are imparted to become millionaires and billionaires in Jesus' name.
nyote mmetunukiwa kuwa milionea na mabilionea kwa jina la Yesu.
Amen.
Can somebody say more fire?
More fire.
More fire.
Somebody shout, Jesus.
Jesus.
Now, this is a gifting.
Mm.
Sasa hichi ni kipawa.
It is given free of charge.
Yaani ni kipawa ambacho kimepewa bure.
And for you to keep it and to maintain it, that's why you need to dedicate it.
Sasa kwa wewe kukishikilia ama kukifanya kiwe na nguvu, yaani kimepewa bure na Mungu.
It's given free of charge by God. But after you have been given,
Yes.
Sasa unapokuwa umeshapewa,
it's you to stir up your gifting.
ni wewe sasa kukichochea kipawa,
It's you to protect your gifting by dedicating it.
ni wewe kukilinda kwa kukitia wakfu.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Just the same way you are gifted to pray for people.
Kama jinsi umepewa kipawa ukatunukiwa kuombea watu,
Now, this gift can be taken away by a false prophet,
kipawa hichi kinaweza chukuliwa na manabii wa uongo na wachawi na wale wanaoabudu mashetani.
by a witch, by a devil worshipper. We have all of us seen here in the church when we are doing deliverance.
Sote hapa tumekiona hapa kanisa tunapofanya ibada ya ukombozi.
Amen.
Somebody was a pastor, but now the gift was taken away. Now he even runs away from being a pastor.
Mtu alikuwa mchungaji, kipawa kikaondoka, sasa anakimbia kutokuwa mchungaji.
Can somebody say amen? Now,
Amen.
Amen.
somebody, I want you to understand understanding.
Nataka muelewe, yani kuelewa.
John 8:32 says that you will know the truth. John 8:32. Na utajua ukweli na utakuweka huru.
Yes.
You will know the truth and the truth will set you free.
And amen.
Utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
So when we talk about financial gifting,
Sasa tukiongea kuhusu kile kipawa cha kifedha,
this is ability
huu ni uwezo.
or a gift is a natural ability
Kipawa ni jambo ambalo la kiasili
or a natural talent.
ama ni ile karama fulani,
No, that natural ability or talent is what we call a gift.
A gift.
hiyo ndio inayoitwa kipawa.
I'm teaching about understanding.
Yes.
To understand means to know,
Naongea
Mm.
having knowledge.
Yes.
yani kuwa na ile hekima ama ufahamu.
Because Hosea chapter 4 verse 6 says, my people are destroyed for lack of knowledge.
Maana inasema kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.